Tumekuwa na ziara za tofauti tofauti kwenye leseni tofauti tofauti kwa ajili ya kukagua migodi ambayo sio salama, lakini pia migodi ambayo itakuwa ina ulegevu kulingana na kipindi chenyewe cha mvua, na kutoa ushauri kwa wenye migodi, lakini pia kuwapeleka mafundi kwa ajili ya kufanya zoezi la ufungaji kwa ajili ya kuondoa vifo na kuleta usalama migodini.
Kutokana na mvua nyingi zinazoendelea kulindima wilayani Chunya, chama cha mafundi wa timba wilayani Chunya kimejipanga kuhakikisha kinadhibiti ajali za migodini katika kipindi hiki chote cha mvua. Viongozi wa chama hicho wameyasema hayo mara baada ya kutamatika katika kikao cha kuichakata katiba ya chama hicho tarehe 19 Desemba 2023.
Kwa jina naitwa Dominic Chimbo. Mimi ni katibu wa mafundi timba wilaya ya Chunya na ni mkaguzi wa maduara migodini. Tumekuwa na ziara za tofauti tofauti kwenye leseni tofauti tofauti kwa ajili ya kukagua migodi ambayo sio salama, lakini pia migodi ambayo itakuwa ina ulegevu kulingana na kipindi chenyewe cha mvua, na kutoa ushauri kwa wenye migodi, lakini pia kuwapeleka mafundi kwa ajili ya kufanya zoezi la ufungaji kwa ajili ya kuondoa vifo na kuleta usalama migodini. Asante. Tumekuwa na zoezi la kutoa elimu kwa wenye leseni, kwa maana ya kwamba watumie mafundi wenye utaalamu na uzoefu kwa ajili ya kujua jiografia ya ardhi. Hii inasaidia kwa sababu unaweza ukachukua fundi ambaye sio mzoefu na sio mbobezi kwenye kazi hizi za ufundi wa matimba, baadaye ikaleta shida. Kwa hiyo tunatoa angalizo na wito kwa mafundi ambao sio wazoefu lakini pia hawana utaalamu wa ufungaji wa matimba, waache kufanya kazi ya kufunga matimba holela, kwa sababu wanaweza kusababisha vifo vya wachimbaji migodini.
Mwenyekiti wa chama hicho ametoa rai juu ya mafundi ambao wataonekana hawana utaalamu kujihusisha na ufundi timba, badala yake kawaomba mafundi wote ambao wanaamini uwezo wao wajiunge ili watambulike na sheria.
Wito wangu kama mwenyekiti, na wahitaji wawepo kwenye kikundi kwa maana ya kuongea, kubadilishana ujuzi, na wao vile vile wanapokuwa kwenye kikundi hiki ni moja ya kupata ujuzi zaidi, kwa sababu kikundi hiki kimejumuisha mafundi wabobezi ambao wana utaalamu mbalimbali. Kama fundi yeyote ataingia kufanya kazi eneo letu hili bila kuwa na kitambulisho au hayupo kwenye chama, hatuko tayari kumruhusu kwa sababu hatutamtambua kama ni fundi aliyebobea ambaye hataleta ajali migodini.
Kutokea SYV TV na habari za Chunya, ulikuwa na mimi Martin Paul, Mtanzania mwenye asili ya Kitanzania.